Kwenye mahojiano mapya ambayo Davido ameyafanya kwenye tovuti ya BET, amefunguka masuala mbalimbali ikiwemo alichokiandaa kwa ajili ya show yake ya kwanza na ya pekee kwenye hii arena kubwa sana Madison Square Garden, ambayo hii imekuwa ikisubiriwa kwa hamu sana. Itafanyika mwezi huu tarehe 17. Amezungumzia vile vile kolabo yake na Chris Brown na ambavyo alivyo karibu naye pamoja na familia. Kuhusiana na muziki mpya, actually amesema kwamba kwa sasa anafanyia kazi muziki mpya na ataachia albamu yake nyingine tena mwaka huu. Ana ngoma na Chris Brown ambayo itatoka baada ya wiki 3, ambayo itakuwepo kwenye albamu yake Chris Brown. Wakati anahojiwa anasema alikuwa South Africa ambako anafanya kolabo na wasanii mbalimbali wa mapiano. Kwa hiyo anasema album inakuja. Kuhusiana na Chris Brown ambaye ameshirikiana kwenye ngoma kadhaa ikiwemo Sensational pamoja na Lojay, anasema hapa namnukuu, niamini ni mtu wa pekee kabisa, mtu wa kufurahisha sana kufanya naye kazi. Ananisukuma mpaka katika kikomo changu. Ni mtu anayejituma sana. Naongea kuhusiana na kurekodi mchana na usiku, kuanzia kwenda studio, kwenda kufanya rehearsal, kushoot video, kupanda kwenye ndege, kufanya show. Ni mashine, anamwelezea Chris Brown. Mbali na muziki, huyo ni kaka yangu. Ni kitu kinachofurahisha siku zote kutengeneza muziki na mtu ambaye nampenda, namkubali. Muda wote tunapoingia studio inakuja vizuri tu kwa sababu tunaelewana sana kiukweli. Nadhani tutaenda kupata mradi wa Davido na Chris Brown hivi karibuni. Itakuja hatimaye. Tuna kama nyimbo 20 ambazo watu bado hawajazisikia. So hapo anaeleza namna ambavyo yeye Chris Brown wanavyoelewana. Kwenye interview hiyo pia ameelezea kuwa baba wa mapacha, ambapo anasema kwamba anakumbuka walipozaliwa kila mmoja alikuwa anapiga simu akisema they have twins blah blah blah, kwamba itakuwa ni ngumu sana, lakini anasema mapacha hawa wamebarikiwa na hata hawalii sana. They are just come and they are just growing so fast. It's just a blessing. Thank God for everything really. Kwa hiyo anasema ni baraka kubwa sana kuwa na watoto hawa mapacha. Sasa ndo hivyo, jamaa yuko on top, mambo makubwa anayafanya, na tarehe 17 mwezi huu wa 4 atakuwa na show yake ya kwanza Madison Square Garden, New York, Marekani. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.